Habari hiyo?
Salama kwema.
Ah, shukuru Mungu bwana.
Haya, vipi tena, mbona viatu mkononi?
Ah, kontoka kwa kuna tamani ruke.
Haya, kuna nini?
Ah. Kwambia na ubuyu. Unika hapa.
Haya, umbea gani tena?
Wetulia.
Usinitie pressure sasa hivi.
Wetulia. Nikishapata ushahidi tu nitakwambia nani jua me friji langu aligandishi.
Kwani si unambie?
Kwa hiyo mimi huniamini.
Sasa ushanambia una ubuyu, umetoka huko kote na inavyoonyesha ubuyu unanihusu. Kwa hiyo inabidi uniambie kabisa.
Basi wewe tulia. Mimi nikishapata ushahidi tu ubuyu na yote onyonya hapa.
Haya.
Haya.
Kama hutaki kuniambia sasa hivi.
Ah, wewe usijali.
Haya.
Haya, stahimilia.
Haya.
Haya.
Haya, karibu.
Mimi wako.
Haya.
Haya.
Mamu. Njoo mara moja. Mwanangu, nimekuita hapa kukwambia umepata riziki ya ndoa eh? Mwanangu, ndoa ni mapambano. Kitu ambacho nitakwambia kuenda kwa mumeo ukatulie, sio uende siku mbili tatu unarudi ukaja kunitia aibu hapa mtaani. Nimekufunza vizuri sana mwanangu, na nina imani hutoniangusha. Sijui umenielewa.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Yaani kwa hilo nakuahidi sitokuangusha. Nitaenda ndaishi vizuri na mama wangu na hamna lolote baya ambalo litakalotokea.
Kuwa mke wa pili ni vita, uende ukapambane. Yale yote niliyokufundisha uende ukayatumie, sio uende huko ukajibweteke. Siku mbili utafungashwa viago vyako urudi nyumbani, uende ukapambane.
Sawa, nimeelewa.
Sijui umenielewa eh?
Nimeelewa.
Haya, ndio hiyo tu, sina mengine zaidi, maana nishakufundisha mengi hapo, kama narudia tu.
Sawa.
Na waoaji wamesema watakuja kesho.
Haya.
Kwa hiyo ndio hicho tu mwanangu.
Sawa, mimi nipo ndani najiandaa.
Haya. Ehe, leo tunakula nini?
Ah, kuna mboga kidogo nilichuma hapo ndo naenda kuchambua.
Haya.
Ah.
Ha, mume wangu toka ulivyotoka asubuhi hapa mpaka sasa hivi unaingia mikono mitupu, huna lolote. Nataka tegemea utarudi hata na unga mkononi tukajua tunapika nini.
Ah, mke wangu. Yaani katika siku ambayo inzidi mambo leo hasa kwa sababu narudi hata shilingi 10 sina mfukoni.
Sasa kama huna pesa mimi nifanyeje? Na wewe ndo mwanamume, mimi nimetegemea wewe ndo ukatafute, ukirudi hapa angalau pajulikane panapikwa nini. Kwa pasipikwe hapa nyumbani.
Ufanyaje vipi? Kwa hiyo mke wangu mundani hamna hata akiba ya vichele au vijuji kidogo nani vijunga ukafanya lao vijuji siku ikapita?
Unadhani kungekuwa kuna kitu ningekwambia hapa kama hamna cha kukipika sasa hivi?
Basi ndio hapa na maarifa. Kwa sababu na hivi ninavyoona ndio hivi nilivyo. Sina lolote la chochote.
Mimi nikategemea toto niambia utaenda kukopa kwa rafiki yako huko angalau pajulikane panapikwa nini.
Ndio nikakope.
Paje papikwe, maana mpaka sasa hivi hapo hapajajulikana panapikwa chochote.
Nitaka kopa siku ngapi mie? Kila siku nitaka kopa. Wewe hamuwe wewe ni fenje ni fenje sizikike kwa madeni.
Tumwenye kila siku ukirudi hapa. Sina, sina, sina.
Warudia maneno vipi? Si nishakwambia sina kitu. Ah, kama baadaye kwanza mimi acha nikapumzika. Na nachoka tabani hapa.
Haya, nenda.
Ah, baba pale kumpata mtoto. Mtoto nzuri. Mtoto mwenye maji ya kunywa. Mtoto wa pwani.
Kwa ndo anichukuliaje mie? Au mkangu huyo mkangu mkubwa mwanaje?
Yule nakwambia yule mpaka yale maji. Maji ya kuoga hajatilwa tungule.
Watu wa mbirimbi ukaoke.
Ndio fanya na wewe usisifie vya watu tu.
Mimi hakuna nitaka ati.
Hakuna kutakaye.
Hivi nilivyo nitake nani?
Kuna unavokalia wewe.
Twa Kiangu nilalika ule alike.
Mkualike nini?
Harusi.
Harusi.
Ehe.
Mimi mwenyewe nataka niwe hata asijue mtu hata mmoja nikualike harusi wewe uje ukatangaze huko.
Nta kwenye
Hivyo unavokalia kunkalia kutangaza tangaza watu.
ta kwenye wali unialiki.
Inshallah. Kualike.
Bende na roho mbaya. Ndamwambia nkeo. Fanya roho mbaya hivyo na mimi na ukiujua huu wenzo ujua huu.
Odi. Oho. Mumo umo.
Tupo karibu.
Aya.
Ah, shemeji huyo.
Naam shemeji.
Karibu tukae shemeji yangu. Ah, karibu.
Ah. Na uzee tena wanichungulia. Shemeji, mzigo wako wewe.
Haya, asante shemeji yangu.
Ah.
Naam, karibu.
Vipi? Kwema lakini?
Ah, salama tu. Vipi uko utokako?
Ah, ntokako kwema. Maendeleaje hapa?
Si hapa tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo lakini enda vizuri.
Tuko sawa kabisa.
Hakuna matatizo yoyote.
Ah, shemeji yangu, shida iko kwa kaka yako.
Shida iko kwa kakangu. Shida gani tena hiyo?
Kaka yako sasa hivi kabadilika. Akitoka asubuhi mpaka jioni kurudi, na hiyo jioni akirudi yenyewe haji na chochote mkononi. Ukimuuliza mume wangu, vipi leo tufanye maarifa ya kupika, anakwambia ah, maana yake leo mimi sina pesa. Kama nini kunywa maji ulale.
Ndo maisha.
Kweli shemeji yangu, lakini si kila siku. Ya kila siku akaenda akirudi anakwambia hana kitu. Kunywa maji ulale. Mambo hayo tutaenda kweli shemeji yangu?
Utafute maji unywe ulale. Ndo anavyokuambia sasa.
Nikikwambia kabadilika kakako sasa hivi kabadilika mpaka kabadilika.
Ila nyumbani kushapiga simu wewe.
Ah, sijasema, nimesema kwanza nikwambie wewe mtu wake wa karibu alafu tena ndo niseme.
Lakini umefanya jambo la busara kweli kweli kunambia mimi mwanzo.
Haya shemeji, ngoja nikakuletee basi huo mkoba wako nikabadilishe.
Haya mimi nataka mfanye nde zangu.
Haya.
Na haya mambo hayafanyao huyu.
Haya shemeji.
Lakini yote haya ni udongo wa bibi huu.
Mfuko huo shemeji yangu. Asante kwa zawadi shemeji yangu.
Aya, asante nawe.
Haya, karibu tena.
Nashikwa nyonga.
Ah, pole shemeji yangu.
Ah, lakini ndo nitakaitafutia dawa ye.
Haya.
Ah.
Haya, baadaye shemeji.
Haya.
Haya.
Kakaangu, hivyo unavyomfanyia shemeji si vizuri. Hekupasi wewe kumnyanyasa. Ijapokuwa kakaangu saizi upo katika mipango atakaoa mke mwingine, lakini unavyonyanyasa mtoto wa watu si vizuri.
Kuna jingine unalonitia hapa au ni hili tu?
Wewe wankunshindisha mchana kuto wamwekea maji tu, maji ya kunywa.
Kwa kuja nisomesha ndoa leo vipi? Sijui au sifahamu. Wajua mimi na ngangu tunavyoishi mle ndani. Wajua tunavyoishi mle ndani.
Hata kama iwe hivyo, kwa sababu wewe dharau zako zote najua, kwa sababu ule shemegi Mwenyezi Mungu kananyima kizazi, ndio maana ikawafanya hivyo.
Ndio maana yake mwanamke aseza ni sawa na mti ule kwa hauzai matunda tu. Kwa kupasua mbao tu. Na inakuwa huna faida yoyote.
Sawa, utakuja jionea huko mbeleni.
Na siku ya pili ukinita kwa sababu ya pumbavu huu, basi utanifahamu mimi ni nani. Nasema unataka kuja kuniambia nini hapa kumbaja naeleza upumbavu huu? Utanifundishaje masuala ya ndoa mie?
Si kama ni upumbavu, si upumbavu, ila kuambiana kuko. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anasema fadhakir, kumbusha, onya.
Kwa hiyo na mimi nakupa ukumbusho tu.
Kontolea ya mie unaya utakusoma tangu lini? Kunsoma wapi? Hebu mpisha na pumbavu.
Sijasoma.
Tena na siku ya pili fazakir fazakir. Kuna kunsoma wapi? Lini kunsoma? Kisha.
Huko huko mibungoni. Bwana mtu ankumbusha swala lake mwenyewe ambalo kwa litaniletea faida na manufaa kesho akhera. Alifanyika kama swala la kufanyia kazi. Lakini twende. Atakuja kumbuka.